Asante sana. Naomba makofi mengi kwa waliochukua tuzo. Naomba tupige makofi mengi sana. Tuzo tumeona tuzo ya kwanza imeenda kwa golikipa bora kabisa Aishi Manula, huyu ni mzaliwa wa Morogoro bwana, makofi sana. Ya pili imeenda kwa beki bora Nyoni, Erasto Nyoni. Ya tatu kwa kiungo bora Kotei. Sasa mimi nikajua kwa kiungo bora pale mngetoa kwenye nyanya au kitunguu. Maanake ndio viungo ambavyo kila siku tunavitumia. Na kwa wale ambao walikuwa hawajui Kiingereza ungewafafanulia kidogo. Kaongea vitu vigumu sana, kagusia kuhusu mvua. Mvua ikinyesha pale majirani kuna kuwa anatengeneza ma swimming pool. Say hey. Simba mmewazidi vitu vingi sana wale wengine, lakini bila wale pia hakuna nyinyi. Uongo? Usimsifu baba mwenzako alikuwa namba moja na babako pia alimkimbiza. Tukifuata protocol nilisahau kukushukuru sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, manake ukisema niende Bukoba ni sasa hivi. Wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, yeyote atakayeibiwa amfuate mkuu wa mkoa. Ukisema rudi Bukoba, nashukuru kwanza nitapanda ndege Bukoba, nitafika leo na basi. Napanda ndege, na sisi kijiji chetu mtu yote anatoka Dar kwenda Bukoba huwezi kumpa pole. Unanipaje pole mimi nimeshuka na ndege? Alafu mtu akipanda ndege akiwa anakuja na ndege, yale maswali tu atakayokuwa anakuambia anaashiria kapanda nini. Kwamba yani leo rubani sijui ilikuwaje, tumbo lilinicheza huko juu. Anazunguka ili wewe muulize amekuja na usafiri gani. Atakwambia ni tulivolandi alianza matairi ya nyuma, ndio anavyoanzaga kila siku. Lakini anatafuta tu mbinu ya kuonyesha yeye kaja na usafiri gani. Na atakwambia mhudumu yani sijui kanipa kahawa, kahawa inatoka kwenye basi. Na kuna watu hapa wapo tu dawa wanajifanya wajanja, ila wakienda kijijini kwao kabla hajashuka kwanza wanaoga hilo vumbi. Kuna sehemu inaitwa Gonja. Wangapi wanatokea Gonja? Ukifika Gonja bila kuoga kila mtu anasema huyu simjui. Ukioga ndo baba. Tusidharau kwetu, tujenge tulipotoka, kwa sababu kule ndo nyumbani. Pia Mbwana Samatta hongera sana. Uko wapi? Nyanyuka kidogo. Mbwana Samatta ni moja ya watu ambao nyinyi wachezaji wa Tanzania inabidi muangalie sana mfano kwake. Nimeona ameposti na Range Rover kama milioni 350, lakini anaamka asubuhi anafanya mazoezi. Wewe una paso unalala hadi saa 6. Paso haina airbag. Labda begi upande nalo. Big up sana Mbwana Samatta, wewe ni moja ya vijana wanatakiwa kushukuriwa sana. Mimi nilikuja Belgium kununua viatu vya mwanangu, niliona lile baridi. I swear, only one day back home. Very, very, very cold. Najua Pasco hapa tumeachana kidogo. Alafu najua mimi nataka niwape mbinu. Ukitaka kuua kiwango cha mtu, mtafutie tu mdada. Hii tuzo ya mchezaji bora angechukua Wawa. Lakini kuna mtu kamkabidhi mzigo. Na unaambiwa mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Mtamfafanulia, najua Kifaransa. Chukua dada, unaambia kaa hapo. Unamwamsha bwana mazoezi. Oh, I'm coming tomorrow. I'm so enka. Enka, what enka? Where is the head coach of Simba? Patrick, where are you? Stand up, please. Hi. Ataenda kuhadisia huko. Kama ndevu mimi pia ninazo. Haji Manara ni moja wa watu ambao mimi binafsi nakupenda sana. Sio kimapenzi. Kwa sababu umekuja umebadilisha soka, imekuwa sasa ya mdomo. Yaani ile 4-4-2 wewe unacheza hapa. Sio uwanjani. 4-4-2 na Simba nakutumia wewe ili uwafunge watu kisaikolojia. Pia nimeshukuru leo nimemwona bwana Mkwabi. Mkwabi, uliniacha darasa, uliniacha vidato vingapi? Wewe ulikuwa unamuogopa sana mwalimu wa hesabu. Unajua kwanza kama ukimchukia mwalimu wa hesabu, you never huwezi kujua hesabu hata siku moja. Plus multiplication hujui, kuna nini tena mimi mwenyewe sijui. Unaona? Karibu sana.
Mpoki, asante.
Asante.
Umenifurahisha.
Sawa. Pia napenda wote wapiga picha kidogo Mnikuze. Yaani kwa rangi kidogo mtumie kidogo filter. Unaweza kukuta limesimama baibui hapa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.